Mtazamaji wa Msasa Online, tumepata nafasi ya kukutana na kaka wa marehemu Ally Mtoni Sonso aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Yanga lakini pia baadaye kwenda Ruvu Shooting. Abana, habari?
Salama tu.
Pole sana.
Asante sana.
Wewe ni kaka wa Ally, kwa maana ni mdogo wako kwa wangapi?
Ally ni mdogo wangu wa pili. Mimi ni wa kwanza kwa baba mmoja mama mmoja, anafuata mwanamke kwa baba mmoja mama mmoja, anafuata Ally kwa baba mmoja mama mmoja, anafuata mwingine wa kike kwa baba mmoja na mama kwa mama mmoja.
Kwa ujumla mpo?
Wanne kwa baba mmoja mama mmoja. Lakini mimi na kaka zangu na dada zangu pia ambao ni wakubwa kwangu mimi, wapo wa kike na wa kiume pia, lakini kwa wenyewe ni kwa mama tofauti au ni kwa baba tofauti.
Naam. Pole sana tumempoteza ndugu yetu Ally Sonso ambaye amejipatia umaarufu mkubwa sana kwa kucheza mpira. Kwa ambao hawamfahamu Ally, kidogo tu unaweza kutuambia wewe umekuwa naye, unaweza kutuambia wamfahamu kwa namna gani Ally?
Ally namfahamu kwa mengi tu, kwa sababu ni mtu ambaye makuzi yake toka anakuwa namuona na malezi yake alivyolelewa na tulivyolelewa kwa ujumla na wazazi wetu. Kwa hiyo namkumbuka kwa mengi, nakumbuka katika safari zake za masomo pamoja hata na safari zake za kimpira pia. Ally ni kijana ambaye amemaliza elimu ya kidato cha 4 katika shule ya Kinondoni baada ya kutokea katika shule ya private ya Green Acre akiwa bado anacheza michezo. Kwa hiyo kwa kuna mashindano makubwa enzi za Kipingu na enzi hizo ambapo alipokuwa mkuu wa shule wa Kinondoni. Kwa hiyo katika kuweka upinzani katika shule ya Makongo na shule ya Kinondoni, basi walikuwa wanajaribu kwenda kwa shule private mbalimbali na kuokota vipaji mbalimbali. Kwa hiyo Kinondoni Secondary School iliibuka kumtoa Ally na kuchezea katika timu yao ya Kinondoni. Na wakati hivyo hivyo Kipingu na alikuwa anapita katika shule mbalimbali na kuchukua vipaji maalum mbalimbali. Kwa hiyo ndo safari yake hapo ya masomo ilipoanza kupungua na kipaji cha mpira kuongezeka kwa kasi kubwa.
Sawa sawa. Mlianza kukiona kipaji chake cha mpira wakati gani hasa?
Wakati akiwa shuleni bado mdogo kabisa.
Bado mdogo kabisa.
Ina maana aliweza kutolewa katika shule ambayo wazazi wake walimpeleka private ya Kinondoni ya Green Acre, na baadaye hawa wakuu wa shule ya kipindi hicho ya Makongo na Kinondoni walikuwa wanajaribu kutafuta vipaji mbalimbali. Ndio hapo tulipogundua kama familia huyu kijana na ana kipawa cha namna gani hasa katika fani ya mpira.
Na ni lini hasa ambapo aliingia sasa rasmi na kwenye vilabu vikubwa, na kama familia mlilipokeaje kumuona kijana anachezea ligi kuu ya soka nchini Tanzania?
Ni jambo zuri ambalo kila familia inapendezwa nalo. Japo mwanzo ilikuwa si wazo letu kuwa katika yeye ajikite kwenye mpira. Mara nyingi tulikuwa tunapenda ajikite kwenye masomo ili afike mbali zaidi. Lakini kipawa hakijifichi. Ina maana alipomaliza elimu yake ya form 4 akaanza kujiunga katika klabu mbalimbali za ligi daraja ya kwanza na ligi daraja ya pili. Na ameweza kuwa kapteni kwenye timu mbalimbali za ligi daraja ya kwanza na kuziweza kuzipandisha kwenda ligi kuu. Japo anaweza akacheza katika ligi daraja ya kwanza msimu huu akaipandisha timu na akabaki na timu nyingine ligi daraja ya kwanza ya timu nyingine akaipandisha hivyo hivyo mpaka alipopanda na timu ya mwisho ambayo imempatia sifa mpaka kuingia katika timu ya taifa.
Na akiwa amepata nafasi kwenda Yanga, kama familia mlipokeaje? Kwa sababu Yanga ni klabu kubwa, ni klabu ambayo inatazamwa Afrika Mashariki na hata nje ya Afrika. Kama familia mlilipokeaje na aliishi vipi katika maisha ya Yanga kwa ujumla?
Tulifikiria, tuliona ni jambo la furaha, lakini haikushinda ile kuchaguliwa katika timu ya taifa. Kumbuka Yanga ilimemchukua Ally akiwa tayari ni mchezaji ameshachaguliwa katika kikosi cha timu ya taifa kutokea Lipuli.
Kwa hiyo tulikuwa na furaha kubwa sana kama familia tulivyoona kijana wetu, ndugu yetu, mdogo wangu amechaguliwa katika timu ya taifa, kwa sababu najua ni katika soka la Afrika wachezaji wengi wana vipaji na wanauweza vizuri mpira, wengine zaidi au wanafanana na Ally, lakini kupenya na kuweza kuchaguliwa katika timu ya taifa ni bahati ya pekee. Kwa hiyo is a matter of luck.
Sawa. Na sasa mlipo baada ya kucheza amekwenda Ruvu Shooting, hebu tuhamie sasa kwenye historia yake mpaka anaumwa na maki imekuwa ni ghafla sana, pengine ingekuwa imekuwa imechukua muda mrefu sana, imeshtukiza sana.
Naweza kusema kifo chochote kinahitaji sababu, lakini mwezeshaji na mpangaji wa kifo chochote ni Mwenyezi Mungu. Na familia ya Ally inaamini dini, kwa hiyo hatukuipokea vibaya taarifa hiyo. Tunaamini kuwa kilichotokea kimepangwa na Mungu na kimewezeshwa na Mungu pia kufanikishwa. Lakini sababu kubwa iliyopelekea ni matatizo au ni jeraha ambalo alipata baada ya kuamka siku ya tarehe 22 ya mwezi wa 12 2011 majira ya saa 4. Huwa alitoka tu kuamka, ameshafanya mazoezi yake asubuhi na kikosi kilikuwa kishapangwa, na mwalimu alijiridhisha kwa kadri ya upeo wa maisha ya uwezo wake mwalimu na daktari kwa kadri ya uwezo wake ambao wa kidunia aliopewa. Lakini kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri, Mungu akaonyesha shani yake kuwa huyu mtu bado, japo upeo wenu unaonyesha kibinadamu yuko vizuri, lakini hayuko vizuri. Kwa hiyo akaanza kupatwa na maumivu majira ya saa 4 na akaripoti kwa kocha wake mkuu, na baada yake kocha wake mkuu akamdirect moja kwa moja kwa daktari wa timu, na alivyomweleza daktari wa timu akapewa dawa ya kutuliza maumivu kwa kuamini atarecover kwa muda mfupi. Lakini la hasha, hakurecover. Baada ya hapo majira ya saa 7 akamfuata tena mwalimu kuwa bado naona mguu ulianza na maumivu machache, lakini unazidi kuwa makubwa na mguu unaanza kuvimba. Kwa hiyo kocha akakuwa anabudi kumpumzisha na kumtoa katika kikosi cha kwanza dhidi ya mechi ya Simba na Ruvu Shooting ya tarehe 22 mwezi wa 12 2011. Na tarehe inayofuata tarehe 23 ilikuwa timu inaenda kwenye mapumziko mafupi. Kwa hiyo ikamlazimu Ally pia kurudishwa kwenye familia na kuanza utaratibu mbalimbali wa kumtibia, huku tukishirikiana na Ruvu Shooting bega kwa bega na wadau wengine wa kimpira na marafiki pia. Lakini kudra zetu binadamu hazishindi kudra za Mungu. Ilipofika wakati tarehe 11 mwezi wa 12 mwezi wa huu wa pili, majira ya saa 10 usiku, majira ya saa 10 jioni, Ally akafariki dunia.
Bwana, poleni sana.
Asante sana.
Mwisho tuzungumze kidogo, hebu kaka tuweke sawa. Wewe ni kaka unatoka kwenye familia. Kumekuwa kuna taarifa ambazo zinatembea mitandaoni, watu wakiingizia mambo ya kishirikina na vitu kama hivyo. Kaka, hebu tuweke sawa katika hili ili Watanzania waweze kuondokana na hayo maneno, ama kama ni vitu ambavyo vinakuwa vinazungumzwa tu kwenye mitandao ya kijamii, maana tumempata mhusika na ndio familia, tunaweza mkaliweka sawa hili ili kuepusha vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa ama kutembea kwenye WhatsApp huko na sehemu nyinginezo za mitandao.
Ya, kama nilivyotangulia kusema mwanzo, niliamini swali kama lile huenda likaja. Kama nilivyotangulia kusema mwanzo, kifo chochote akikosi sababu. Hiyo ni sababu ambayo inapelekea watu kusema hivyo. Umeona? Kwa hiyo hiyo ni sababu wanaosema hivyo, lakini natanguliza kusema pia kiroho safi katika familia hatuamini hilo. Tunaamini tu wakati wake Ally umefika na Mungu kachukua alichokileta duniani. Lakini kwa imani hizo ambazo watu wanazoongea, mimi kama kaka wa familia, kama kaka wa Ally, sikuliona kwenye familia yetu, kwenye vikao vyetu vya ndani na vya nje kulizungumzia swala hilo, bali tunaamini tu wakati wake aliulifika. Kwa hiyo hatuwezi kumkataza mtu kuamini vitu vinginevyo, lakini sisi hatuko kwenye imani hivyo. Kama unavyoona ni imani, ni familia ambayo ina imani ya dini.
Na tunaamini Mungu amechukua kile alichohitaji kuchukua na amempenda zaidi Ali kuliko tulivyompenda sisi.